Kwenye uchaguzi na vitu kama hivyo. Na la pili ni kile ambacho tumekisikia kutoka kwa baadhi ya viongozi wa zamani wa NCCR Mageuzi, kwamba uongozi sasa unarejea ule wa awali tofauti na wa sasa baada ya kushinda kesi. Hili lipoje? Sisi tuna bado hatujasikia kile ambacho kimezungumzwa na viongozi wa zamani, ndio maana tumewatafuta nyinyi ambao mlikuwepo.
Aha, sawa. Kwanza kabisa kimya kingi kina mshindo mkuu. Ya kuhusu suala la sisi kuelekea uchaguzi mkuu, tayari tupo kwenye michakato na tulishaanza kutoa fomu tangu tarehe 1 Julai hii, na mchakato huu unatarajia kuisha tarehe 22, na tayari watu wanaendelea kutia nia, wanaendelea kuchukua fomu maeneo mbalimbali ya nchi. Na kwa suala mlilolisikia jana kuhusu viongozi wa zamani kutaka kurejea, naomba nisiongee chochote kwa sababu bado ziko kwenye mikono ya sheria. Tunasubiri kusikia mahakama itasemaje.
Si tayari mahakama imeshatoa hukumu kwa
Tupo kwenye mchakato wa rufaa, tupo kwenye mchakato wa rufaa.
Bado hamjakata, lakini rufaa mko kwenye mchakato.
Tupo kwenye mchakato wa rufaa.
Kwa hiyo kama kuwa kwenye mchakato means ile kauli ya mahakama ya awali kabla ya rufaa inaendelea kufanya kazi mpaka pale mchakato utakapokamilika, si ndio?
Mbatia alishasimamishwa wanachama na halmashauri kuu, na tukirudi kwenye katiba ni out of event yeye kuwa mwenyekiti. Muda wake wa mwenyekiti ulikwisha na uchaguzi ulishafanyika. Wewe pia unajua uchaguzi ulishafanyika wa halali na unatambulika, na viongozi wapya wanatambulika kikatiba na kisheria pia.
Baada sasa ya mahakama kuona kwamba hakuna sababu ya yeye kuondolewa, amerudishiwa mwenyekiti wake na mahakama. Hili kama nyinyi viongozi wa sasa hivi mlilitazama vipi kabla ya kwenda kukata rufaa?
Tutalitolea tamko muda si mrefu.
Na hii haina changamoto yoyote kuelekea kwenye uchaguzi na kile ambacho kipo, mnaonyesha kama sasa chama kinagawanyika, kinakuwa na pande mbili.
Kwenye changamoto ndiko kwenye fursa. Inategemea changamoto unaichukuliaje.
Kwa hiyo sasa hivi NCCR Mageuzi ni ipi? Ni NCCR Mageuzi ya kina Mbatia au ya hawa viongozi waliopo sasa ambao ni akina Evelyn?
NCCR Mageuzi ni ya wana NCCR wote.
Aha.
Ni ya wanachama wote wa NCCR.
Na Mbatia bado ni mwanachama wa NCCR.
Yeye pia ni mwanachama wa NCCR.
Aha.
Karibu.
Haya, shukrani sana. Tukutakia asubuhi njema na asante pia kwa kile ambacho umetujuza asubuhi ya leo.
Asante, kazi njema.
Bongo.